Shakespeare ana msemo wake mmoja anasema time will tell. Jafet, umenifundisha Kiingereza vizuri sana.
Ndiyo.
Muda huwa unasema. Kwa hiyo saizi tuko katika muda. Naam, Jafet.
Yamejili mengi ambayo hatujayazungumza tangu sare iliyotokea pale Jamhuri Dodoma, hata hii iliyojili jana Meja Jenerali Isamuhyo, kama nilivyosema. Tuanze na ipi?
Turudi Dodoma ili isionekane tumewanyima watu, kwa sababu tulipata sare na sisi Dodoma. Umenielewa shekhe? Watu wasije wakaona kama hatuwatendei haki.
Ya kwenu ilikuwa ya Mwanza dhidi ya Pamba Jiji.
Ilikuwa Mwanza, ni kweli ya kwetu ilikuwa ya Mwanza. Okay, nimesahau, dhidi ya Pamba Jiji. Jafeti, mpira ni mchezo wa ajabu sana. Kuna wakati unaweza ukawa unapata sare kulingana na aina ya mchezo ulivyo, na kuna muda unaweza kuwa unapata sare kwa sababu ya quality ya timu yako. Hii ni nikumbushe kidogo miaka miwili mitatu iliyopita nyuma, sare nyingi zilikuwa zinatufanya Simba kukosa vikombe. Ilikuwa nyingi ni sare, sio kufungwa. Unaweza kukuta tumefungwa mechi mbili, Yanga naye amefungwa mbili, lakini kilichotunyima ubingwa unakuta ni sare. Mfano msimu wa mwaka jana kama unakumbuka, Yanga alifungwa na Azam kama nitakuwa sikosei, akafungwa na hawa TRA. Lakini Simba tulifungwa na Yanga, nakumbuka sijui tulifungwa na nani mwingine, sina kumbukumbu nzuri hapo. Lakini sare si kwetu zilikuwa nyingi tofauti na Yanga. Sasa ubingwa upewi tu kukutana na Simba na Yanga au Simba na Azam. Ubingwa unakuja katika kutafsiri mechi nyingine, yani unazichezaje mechi nyingine. Sa mwendelezo wa kudondosha sare kwa wingi, Yanga anaonekana anaweza kuendelea kuwa hivyo na hata kufikia kufungwa, otherwise anaweza asifungwe, lakini sare tatu, ukitoa sare tano ukashinda mechi mbili, Jafeti na ukafungwa mechi mbili, ni bora kufungwa mechi mbili kuliko sare tano. Ukifungwa mechi tatu ni bora kufungwa mechi tatu kuliko sare tano, kwa sababu mtakuwa na tofauti ya pointi moja. Kwa hiyo sehemu ambayo inapoteza mwelekeo, ukiona kama masiara tu, mimi sijafungwa lakini ni suluhu. Kwa hiyo sisi naye hapa katikati tulikuwa hatukuwa na mwendelezo mzuri baada ya Yanga kusuruhu Dodoma. Sisi tulichotakiwa baada ya Yanga kupata sare Dodoma, sisi tutakiwa kwenda kuitafsiri mechi kama tulivyofanya jana. Nini maana yake? Tungefanikiwa tukishinda mechi zetu zote tungekuwa na tofauti ya pointi mbili, otherwise tatu kama sikosei. Lakini nimeona jana kwamba wachezaji wameona tuko tayari kiakili na mwili kwenda kutafsiri mchezo ili isiwe hadithi zile zile, mbona sisi tukisuluhu na nyinyi mnasuluhu. Ndio maana katika maeneo ambayo watu wamepewa maiki kwenda kuzungumza, Jafeti, nimemsikia Ally Kamwe bwa mdogo ambaye anajifunza kuzungumza, nimemsikia akizungumza kwa busara kweli kweli. Kumbe yule mtoto ana adabu. Kinachomfanya kukosa adabu ni haya matokeo ambayo Yanga anapata. Amezungumza kwa adabu, amezungumzia mashabiki wao walipokosa adabu katika baadhi ya michezo. Umenielewa vizuri eh? Sasa akili imeanza kumrudia. Kitu kimoja tu ameniudhi ya kuzungumzia, angezungumzia shambulio la Pacome liwe ni adabu, angezungumzia na vitendo vya uvunjifu wa nidhamu vya golikipa wao, ambapo nadhani haiwezi kuchukua muda mrefu, kamati itatuamulia.
Unataka iamue nini juu ya ulichokiona kwa Djigui Diarra?
Alikwenda akamshambulie mwamuzi, maana yake kosa la kushambulia mwamuzi ni kufungiwa baadhi ya mechi na faini. Ameonyesha vidole waandishi wa habari, ni utovu wa nidhamu, haina faini tu, umenielewa? Na matukio mengi ambayo ameyafanya hayana ustawi katika Yanga. Yaani kufungiwa sisi inaweza ikawa faida ya kupata matokeo kwa sababu golikipa hayuko uwanjani, lakini hata ustawi wa klabu yake ni tatizo.
Ukitazama aina ya goli ambalo wamefunga Mtibwa Sugar katika mchezo uliochezwa pale Jamhuri Stadium, lina walakini wowote?
Goli halina shida, shida ilikuwa kwake yeye Diarra. Goli si kona. Mpira wa kona unapochezwa, kona ni mpira wa kutenga ambao nao katika miongoni mwa sheria 17 imetajwa, ndio eh? Kutakuwa na kona, kona ni mpira wa kutenga. Sasa goli yani kona ilipatikana kweli, shaka iko wapi? Shaka inaanzia hapa. Mimi niseme utovu wa nidhamu wa Diarra kuna muda unaigharimu Yanga. Huyu ni mwokozi wao mkubwa sana katika baadhi ya mechi, lakini tukienda kimpira kabisa, kuna muda anagharimu klabu. Ameacha kazi yake ya msingi. Mtu ambaye alikuwa anamwataki yeye kwa muda wote, alikuwa mbele yake, mtu alikuwa anamwataki, alipaswa kumuita beki akae naye.
Yeye ndo mtu wa kwanza anauona ule mpira kuliko mtu mwingine. Yeye ndo mtu wa kwanza mwenye faida kubwa ya kucheza mpira wa kona kuliko mtu mwingine. Baada yake akaacha kazi yake ya msingi akawa ndo center back. Yaani akasimama kwenda kumkaba mtu ambaye alisimama mbele yake. Lakini golikipa ambaye ameamka na nidhamu sawa sawa anaita beki wake, bwana njoo, huyu ananialasi. Umenielewa vizuri eh? Na ni kanuni ya dunia nzima, inapopigwa kona ni lazima golikipa apunjwe, kwa sababu kitaalam ndo mtu wa kwanza anauona mpira kuliko mtu mwingine. Yeye anasafiri na mikono kwenda kucheza, wote amruhusiwi zaidi ya kichwa. Umeelewa? Au upige tik-tak, haya mambo hao anaweza Cristiano Ronaldo kupaa hewani kuliko golikipa. Kwa hiyo yeye akaacha kazi yake ya msingi akabaki anamwalasi mtu. Yule mtu alipojua kwamba huyu ameshakubali kunialasi na mimi nimefundishwa hivyo kwamba Diarra ni golikipa mzuri, wewe mfanye kukubaki na wewe aache kazi ya msingi, kwa sababu alikuwa na mwarasi Diarra, Jafet anafahamu mpiga kona uwezo wake, si wanacheza wote mazoezini. Kwamba bwana anampiga kona, akaangalia Diarra amekubali huko nyuma ya mchezaji tuliomtuma, hii mimi naituma moja kwa moja, na kama uliona ile imetumwa moja kwa moja, sababu ile ni ndizi she. Haikutumwa kwa maana nani akacheze. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitasema alipaswa kulaumiwa Diarra kwa 100% katika goli lililofungwa, na alikuwa na mushkeli wowote. Kwanza yeye ndo anatakiwa awajibike, kwa sababu yeye ndo alikuwa anamsukuma yule jamaa.
Mara kadhaa ameonekana akiwa anawafuata waamuzi na kama ni anaonekana kutoa malalamiko. Unadhani jambo hili linakuwa linatokana na nini hasa kwa maamuzi ambayo huwa anayachukua?
Muda mrefu hajapewa adhabu. Diarra amefanya kosa la kumpiga mtu kipepsi, mchezaji wa Mtibwa, lakini hata kujadiliwa. Kwa hiyo Diarra anaamini yeye katika uwanja ana watu wanamlinda nje na uwanja, kwa hiyo wanaweza kufanya kitu chochote kile na kisitokee chochote. Umenielewa? Hiyo ndo gharama mtoto anaelekezwa. Sasa bodi ya ligi itazame kwa maslahi ya klabu yake, kwa sababu klabu ambayo mchezaji wake ni mtovu wa nidhamu alafu akaendelea kubaki naye, maanake klabu hiyo ni changa. Kwa mfano sisi tulikuwa na uhaba wa namba 9 hapa katikati, tungemleta Jonathan Sowah, kwani amefungiwa na bodi ya ligi? Lakini kwa sababu kwetu waonyeshi nidhamu ambayo iko sawa sawa, acha sisi tugharimike, lakini klabu yetu ionekane ni klabu inafuata taratibu. Sasa hatutaki kujua wenzetu wanafanyaje, lakini hii imesababishwa na bodi ya ligi kumbeba kwa muda mrefu. Sasa ule ujinga umemkaa, anachokifanya sasa anautumia mpaka anagharimu klabu yake, kwa sababu kama sio ujinga wake kwa mechi ya juzi, Mtibwa alishafungwa mechi. Lakini saizi Yanga wamekosa amani na furaha kwa sababu yake. Sasa hii klabu hatuishauri sisi kila klabu inapozidi kukosea, Yanga si kwetu ni amani, na mimi ndo dua ninayoomba. Mbona niko na mtani wangu pembeni ananisikiliza hapa. Ajue kwamba yani sisi tunachokifanya ni kuomba dua Yanga iwe mbovu mara 100 ya ubovu ilionao, si ndo dua yetu. Kwa hiyo kadiri wanapomlea mtu ambaye anawagharimu, si kwetu ndo tunasema alhamdulillah. Isipokuwa ukiniuliza katika ulimwengu wa mpira, sitoacha kutoa maoni yangu kwamba kilichofikia sasa hivi Diarra anaigharimu timu. Afu na mwalimu awe mbunifu, umenielewa vizuri? Si mwalimu wetu ana kijiubunifu fulani kama unakiona. Hichi kijiubunifu kimetusaidia sisi kwa kiwango kikubwa. Awe na ubunifu, kuna muda sio lazima wawe kina Pacome au wao shekhe wako, watoto wanajituma. Mechi ambazo Yanga walizicheza Zanzibar, kama ulikuwa unaziangalia, walizicheza kwa sababu walikuwa wako peke yao, watoto walipata uhakika. Sisi kina Abrahamu kuwaingiza mara kwa mara ni kutengeneza ubunifu. Kina Pacome wamechoka sasa hivi. Pacome ukimpita anachokifanya anakula stendi ya mguu mwingine. Ukikuta mwamuzi kaamka vizuri kama Makonda alivyoelekeza, manake ni straight red card au atapata yellow mbili akapata na red card, timu ikapata gharama. Weka watoto watakaokimbiza shekhe.
Makonda ameelekeza nini kaka?
Makonda amewaambia waamuzi wasiharibu mpira kwa shilingi 50,000 50,000 za posho na vishilingi 40,000. Marefari wanachezesha AFCON, wanachezesha klabu bingwa barani Afrika, wanatokea mpaka Burundi. Unaamini Burundi wametushinda nini si kwenye mpira? Burundi si tumewacha mbali kwenye kila kitu, renki ya vilabu na timu yetu ya taifa, kila unachojua, lakini yetu kwa waamuzi wanatuzidi. Kwa nini Burundi hawana waamuzi wa viposhoposho na rushwa? Kwa Paulo Makonda amekuja kurekebisha hilo kwamba watu waache kutumika na viposhoposho hivi na virushwa rushwa hivi, wastiki katika mpira, kwa sababu mpira kuna muda unataka haki ili uchezwe. Na nadhani saa hizi umeona kidogo haki inatumika, mambo yamebadilika, yamekuwa sio yale yale. Na ndio maana nisema tumshukuru sana Paulo Makonda. Mimi wa kwanza nitakuwa namuombea dua.
Ulizungumza na nakunukuu maneno yako kwa kuyakopa, kama haki ikitendeka ama haki ikisimama, Simba Sports ni bingwa wa msimu wa 25-26. Duru la pili ambalo tayari limeshakwisha kuanza, swala hilo unaliona na unabii huo unaenda kutimia?
100%, sitoi hata 1%, labda unaambie niongeze kwamba 108, 110. Na ikibadilika, haki isipotumika, basi tutaona yale yale tulikuwa tunayaona, kwa sababu hiyo haki ilituchelewesha sana. Unajua, mgoja nikwambie, hawa wenzetu huko wakati walikuwa na timu huwezi kupinga, lakini kuna wakati utaona nguvu ya watu walionao nyuma inaogopesha. Mimi nikiwa nataka nikushtaki Jafet kwa kosa lolote ulilonitendea, lakini nakuja kugundua mheshimiwa waziri mkuu ni babako mdogo. Tena mnazungumza kama mimi hivi kweli napeleka shtaka mimi kituoni?
Utapeleka kwa sababu ule ni muhimili.
Yani mi sitopeleka kwa sababu mi najua muhimili huwa uendeshwa na watu kutoka mbinguni, kwamba wakimaliza wanapanda ndege wanaenda mbinguni. Huu muhimili unaendeshwa na watu wako humu chini. Hao watu wakivua tu majoho wanamheshimu huyo waziri mkuu. Umenielewa sijui? Manake dhamana itakuwa nyepesi hata kama haitakiwi kuwepo dhamana. Umenielewa? Kitatoka cheti cha kwamba huyo ambaye nimemshtaki mimi ni mgonjwa wa akili hata kama akili yake iko timamu. Ila nyingi tu zitafanyika, propaganda nyingi tu zitakuwepo, kutakuwa maana yake ukiwa na akili huwezi kumpeleka mtu mahakamani, unapoteza fedha. Labda kama unataka jamii ijue kwamba huyu mtu ana nguvu kiasi gani, unaenda afu unaambia jamii, unaona mimi huyu nimemshtaki, lakini kinga ilikuwa kitu, na watakusikiliza watu wenye ufahamu. Kwa hiyo nakusudia hivyo, nakusudia kuna muda waamuzi wenyewe walikuwa hata hawapewi chochote, lakini kwa sababu ya watu wa kimamlaka ambao walikuwa nao, watu wanaogopa. Hasa leo kashakuja akili mbovu.
Twende kwa Nickson Kibabage. Kabla ya mchezo ambao ulichezekwa pale uliochezwa Dodoma, wengi walinukuu maneno ya afisa habari wa Young Africans wakiyaelekeza kwa mchezaji huyo na namna ambavyo amejituma katika mchezo wa jana. Pengine ni nini hasa ambacho kinapelekea maneno kama hayo kujitokeza kwa nyakati kama hizi?
Jafeti akiuzwa mchezaji kutoka klabu moja, uelewa wangu lakini kwenda klabu nyingine, yani kusiwe na mauziano yapo napo, yani alicheza hapa, hata kama alipita sehemu nyingine akaja pita tena katika klabu ya wapinzani, mchezaji huyo hawezi kutazamwa na wema hata kidogo kutoka timu nyingine, na watu huwa wanaomba dua afeli ili ndio iwe nguzo ya kumsemea. Kwa mfano sisi hizi tunapoona Mwenda anaendelea kucheza, maanake kama anaelekea kusuta vile kwamba sisi hatukuona kuwa Mwenda ana uwezo, lakini sisi bahati mbaya tulipima uwezo wa Shomari Kapombe na Mwenda, tukagundua Shomari Kapombe ana vitu vingi kuliko Mwenda. Mwenda atamzidi Shomari Kapombe kitu kimoja tu, kwenda na kurudi kwa wakati, lakini vilivyobaki vyote huwezi kumfananisha Mwenda na Kapombe. Umeona? Kibabage ni mchezaji pekee ambaye kama tunabadilishana, sisi tunaenda kumchukua kutoka Singida, lakini ukumbuke wakati tunamfuata kwenda Singida Kibabage, Singida tulikwenda kutoa mchezaji mwingine ambaye alileta mgogoro kidogo, ndio eh? Bana Kagoma. Tukaona kumbe Singida wapa wachezaji ambao wanaweza kutusaidia, na Kibabage kutoka Yanga haikuwa tu kwa sababu ya uwezo wake mdogo, hapana. Pengine Yanga alikutana na mtu ambaye yeye alishindwa kukompea naye kwa mahitaji ya Simba, hatuna kama huyo wa Yanga, akija yeye atafanya vizuri, sijui umenielewa? Kwa sababu Kibabage alikuwa ananyang'anyiana namba na nani na yule mwamba Mkongo, umenielewa? Kiukweli kwa wakati ule na mahitaji ya Yanga, Kibabage alikuwa lazima asubiri kwa ule mwamba Mkongo, kwa sababu kuna muda, kuna mechi zilikuwa zinahitaji nguvu za kimataifa. Kibabage atakupa vitu vingi ya kinguvu, hana kasi, atakupa chenga, atapiga, atakwenda kwa wakati, anapokea mipira, lakini hawezi kumshinda Boka. Boka ana nguvu za kutosha, ana kasi, umenielewa? Sijui. Sasa inawezekana Kibabage aliachiwa tu kwa sababu ya huyo mtu tayari Yanga wanaye, si tunaye, si kwa sababu tushaondoa Mohamed Hussein, mleteni bwa mdogo, tumekuleta wewe, tunajua una uwezo mkubwa, bado kinda, onyesha mara mbili ya kile ulichokuwa unaonyesha. Kusema kweli, nadhani ulinipa maiki baada ya mechi ya Simba na Yanga, nikakwambia man of the match katika mechi ile alikuwa Kibabage.
Kibabage.
Kwa nini? Kwa sababu ni mtu alijituma mara tano ya uwezo wake wa kawaida. Kibabage anachokifanya sasa ni kuambia wale watu waliomwacha, sawa, mimi huyo mtu alikuwa na nguvu, lakini mngeniacha ningekuwa nazo za kupambana naye au kuendelea kuibeba klabu. Sababu huyu Kibabage, kama kumbuka mechi za kimataifa, Yanga anacheza na Mamelodi, yupo kiwanjani shekhe, na anakiputa, sio mchezo. Yanga wanacheza mechi nyingi za kimataifa, mtoto analeta msaada. Sisi tulifanya, umenielewa, tulituma chief scout wetu, mtazame mtoto, tazama mechi zake.
Anafaa kuja katika timu yetu. Kwa hiyo Kibabage kwa sasa anachofanya anawafuta watu ambao walimwacha na anajituma kwa lengo la kuisaidia timu yake, na ni maneno yake mwenyewe ni ya nukuu. Anasema kila mechi unaona ina tempa yake, na leo nimepewa mechi mimi, sababu jana ilikuwa Kibabage Day.
Ala, na nyinyi mmeanza kwenda na hizo?
Sisi ndo tulianzisha. Sisi ndo tulianzisha, wenzetu wakachukua ikawa kubwa zaidi. Sisi tulianzisha kwa nani? Kwa Kibu Denis siku hiyo, siku hizo, sio jana wala juzi. Baada ya kuwa tunamgombania Kibu Denis tukampa mechi, kama una kumbukumbu nzuri, wao bado hawajaanza. Sisi ndo tunaanza Sheikh Hafsi, huwa tunaacha baada ya kufanya Yanga, si wanatuiga Yanga wengi kama kwanza uelewi tabia ya Yanga, wengi wao vibungo Sheikh. Mashabiki Yanga na akili ujue, bahati mbaya tunazikwenda kwa nini? Wengi wako hivyo. Kwa hiyo shehe wangu, sisi zidei ni zetu, hata Simba Day ni ya nani?
Ni ya Simba.
Si ndo wenye dei. Si waache wataiga. Kwa hiyo katika hoja hiyo, kwa hiyo tuliona jana tumpe Kibabage kwamba leo Kibabage, leo onyesha ni siku yako. Umenielewa? Na ameitendea haki kwa sababu goli la kwanza la siku yake analisababisha mwenyewe. Anatumia maarifa makubwa, anatumia uwezo mkubwa, kasi, akapima adui alionaye, akagundua nikifika hapa sehemu hii nasimama, adui akija ananikumba. Tafsiri ya kawaida amenichezea faulu, faulu ikiwa katikati ya 16, otherwise 18 inaitwa penalty. Nikipata penalty yupo Gomez, mwanaume anayepiga bila shaka, unaenda huku mpira una. Ndio maana baada ya kuchezewa tu faulu akanyanyuka akamwambia mashabiki simameni, sababu pale anaenda kupiga Gomez, mtaalamu fundi wa magoli. Hilo jina la Gomez kajionea. Yule alikuwa anatakiwa ajiite Lewandowski.
Do.
Haya, huyo mwanaume Lewandowski kama kazaliwa na goli. Unajua kuna mtu anazaliwa pengine kule Ulaya kuna TV, Ronaldo anafunga goli, au kazaliwa Lewandowski mkubwa sana, anamuona Roberto anafunga goli au kina Bebeto, umenielewa sijui eh? Yule atakiwa aitwe Lewandowski, kajipunja. Gomez kajipa jina dogo sana.
Ukipewa dakika moja ya kueleza mechi za maigizo zinakuwaje, utaweza kututafsiria vipi ama kutueleza vipi?
Ni mechi ya Singida na Yanga.
Ndicho alichokikusudia Crescentius Magori.
Hiyo mechi ya Singida na Yanga ni mechi ya kimaigizo, kama wanakamiana vile, ikifika eneo la taktikali Singida wanaloa, Yanga wanafunga. Hiyo ni mechi ya maigizo, au nani, Yanga na Dodoma. Ukitaka kujua mechi za maigizo, ukitaka kujua sa mechi za bato tu bato, mtafute Simba na timu yoyote. Si bahati mbaya mimi hata yule Majaliwa sasa hivi simuelewi. Yaani si mnateseka na Namungo. Bayo yeye ni shabiki wa Simba, aba tuwekee basi kama hivi na sisi tunapata nafuu. Mwaka juzi Namungo ametunyima ubingwa, lakini mpaka kiama kitasimama Singida hawezi kumnyima ubingwa Yanga. Kwa mara ya kwanza siku hiyo nitavua viatu mimi, umeelewa vizuri, nitatembea pekupeku mji mzima wa Dar es Salaam. Siweki ahadi kubwa.
Ni ahadi ya Mlisho Mpoto hiyo, lazima utembee peku.
Kwa mimi aibu, Mlisho Mpoto mwenyewe sana anaona aibu, afanyeje? Anatafuta kula tu. Nitakubali ni aibu ya kutembea pekupeku Dar es Salaam nzima.
Tusubiri unabii ili uweze kutimia katika safari hii ya duru la pili ligi kuu soka Tanzania bara. Ni kile anachokizungumza Seif Mipapa kuwa haki ya waamuzi ikisimama na sheria 17 zikatafsiriwa kama ipasavyo, Mnyama Simba Sports atakwenda kuibuka kinara wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa 25-26. Vipi itakavyokuwa, tusubiri tamati ya ugwe ili la pili la mwisho ili kuona mbivu na mbichi itakuwa vipi. Seif Mipapa, una lipi la kumaliza na mashabiki, wadau na wasikilizaji wanaokusikiliza hivi sasa?
Bana, kidogo akusalimie kwanza ndugu yangu ili nimalize.
Okay, sawa. Mpe.
Habari hapo studio mkuu.
Salam salam, habari ya uzima?
Namshukuru Mungu. Wanasemaje hapo ulipo?
Huku ni buheri kabisa, habari za Tanga?
Tanga huku bwana, mvua tu inanyesha. Tunashukuru Mungu.
Nimeambiwa na Seif Mipapa kuwa wewe ni mtani asimu wake.
Tena si kwenye mpira tu, sisi mahasimu mpaka nje ya mpira.
Umeishuhudia Young Africans katika mchezo wake wa mwisho ambao ulimalizika pale uwanja wa Jamhuri Dodoma, mechi ya Mtibwa Sugar dhidi ya Young Africans, sare nyingine tena. Hii inatafsiri nini kwa duru hili la pili ambalo limeanza na mbio za kutamatisha ligi kuu soka Tanzania bara zikiwa zimepamba moto?
Nilikuwa katika mechi nimeumia, ile mechi nimeumia sana sasa.
Kwa sababu nilikuwa natarajia kwamba tunaweza tukawa tuna wapita angalau pointi ambazo zitasababisha tuwe na jeuri, lakini baada ya kupata sare ile mechi naona matumaini yameshaanza kupotea. Na ukizingatia na wachezaji ambao tuko nao walishatumika muda mrefu, kwa hiyo hata ile energy imepungua. Hivyo nafikiri hata raundi ya pili itakapoanza, tuombe tu Mungu atusaidie, maana naweza nikaona mambo yanaweza akawa magumu zaidi
kuliko ilivyo hivi sasa.
Kwa sababu kipindi cha pili ndo kigumu shehe, maana watu hawataki kushuka daraja, ukutana na timu iko mkiani wafikiri itakuachia. Mambo yanazidi kuwa magumu. Kwa hiyo raundi ya kwanza inakuwa sio ngumu kama raundi ya kumalizia.
Vipi nafasi na njia ya Simba Sports unaitazama vipi? Pengine naye akafuta machozi kwa misimu minne ambayo ameugulia maumivu.
Nafasi ipo, ila sio kwa urahisi, anatakiwa kaze, sababu sio kwamba hatutaki. Natakiwa akaze sana tena, sio kwamba kiurahisi rahisi.
Asije akadhani anayemkimbiza ana mbio.
Yani asije akajiamini kusema kwamba sasa hivi nimerudi kwenye fomu na uwezo wa kufanya chochote. Yani mpira uko hivyo. Natakiwa akaze kweli kweli, kama kweli ana nia basi apambane kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mimi nikushukuru sana. Tulikuwa tunazungumza na nani?
Mnaitwa Hasani ama Chopeko, hilo ndo jina maarufu mtaani.
Mr. Chopeko.
Yeah.
Basi rejesha simu kwa Seif Mipapa tufunge kipindi.
Hakuna neno.
Jafeti.
Naona Chopeko anasema bado safari ni nzito zaidi.
Ndio kilichobakia, wote wanajiamini hivyo, so na meza mate ya kale.
Ala.
Si hatusumbuliwi na mate ya kale, si tuna meza mate. Si tuseme kwamba huu muda ni muda wetu umefika na ulitakiwa ufike muda, tulizuiliwa. Wao cha kufanya wasubiri tutafsiri. Na niwaambie wadau, awali miaka kadhaa sisi tulikuwa tunawadai wachezaji. Lakini sasa wachezaji wanatudai mashabiki, haipendezi kabisa. Quality na kiwango hiki unachokiona cha Simba Sports afu eti kunakuwa na mapengo Meja Samuel. Ile haionyeshi weredi kabisa, ituonyeshi ubora wetu Simba. Basi cha kufanya tunatakiwa na sisi tuwaambie wachezaji kwamba jamani, madamu mmetupa tunachotaka na sisi tunawapa mnachokitaka. Hiyo ndo ushauri wangu na ndo maoni yangu. Mungu ampe uzima sana Magoli, ampe neema Mohamed Dewji Mo, mwekezaji bilionea mwenye Simba yake. Mwenyezi Mungu awalinde wote wanaipenda Simba na kuipa kampani. Na Dalima kama atasikia hii, mwambie bwana mimi nampenda sana. Mwambie Dalima Sefu anasema anakupenda sana.
Halima, salamu zimetoka kwa Seif Mipapa nami nazifikisha kama zilivyo. Wewe utatuambia Simba hii inakupa burudani kwa kiwango gani? Kufikia hapo sisi tunaweka nukta kwa siku hii ya leo. Tumepata kumsikiliza Seif Mipapa kwa kina zaidi akiwa na jirani yake Hasani katika yale ambayo yanaendelea kujili kwenye anga la kimichezo hususan ligi kuu soka Tanzania bara. Niseme asalamu alaikum na amani iwe juu yako wewe uliyetusikiliza toka mwanzo mpaka hapa tamati.